Mtazamaji wa Watetezi TV, karibu katika kipindi chetu maalum ambacho mara nyingi tumekuwa tukikuletea matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea nchini Tanzania na yale ambayo yanahusu haki za binadamu. Kwa kuendesha kipindi hichi ni Loveness Muhagazi, lakini leo nina mgeni ambaye yeye ni wakili na namfahamu wengi kwa jina la Jebra Kambole. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Karibu sana. Na lengo la kuwa na wakili Jebra hii leo ni kwa sababu ya recent case ambayo ameifungua katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, na leo tutapata kujua kinagaubaga kuhusiana na kesi hii ambayo ameifungua, inahusu nini na vitu vingine vyote. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Nimekwambia tu mimi ni Loveness Muhagazi, twende pamoja. Karibu sana wakili.
Asante sana na niwashukuru Watetezi TV kwa kunipa hii fursa ya kuweza kuongea na Watanzania na kutoa elimu hii ambayo nafikiri itakuwa ni faida kwa Watanzania zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Asante. Na tumepata hii taarifa kwamba umefungua kesi kutaka matokeo ya urais kupingwa mahakamani. Unaweza kutueleza tu kwamba kesi hiyo imefunguliwa wapi, lakini pia imefunguliwa lini, na hii kesi umemshitaki nani au tuseme dhidi ya nani?
Labda niseme tu kwamba kwa utangulizi ni kwamba tangu nchi yetu iweze kupata uhuru na tangu tumekuwa na katiba mpya ya mwaka 1977, katiba hiyo ya zamani, matokeo ya urais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamekuwa sio matokeo ambayo yanaenda kupingwa mahakamani. Kwa hiyo imekuwa muda mrefu sana, na wakati nchi za wenzetu wamepiga hatua na watu wanaweza kupinga matokeo ya urais mahakamani. Kwa hiyo kwa kweli jambo limekuwa ni la muda mrefu na dunia inaenda kwa kasi sasa, na watu wana haki za msingi za kuzifanya. Kwa mfano, kila mtu ana haki ya kuzifikia mahakama, lakini kila mtu ana haki ya kusikilizwa. Lakini katika level ya matokeo ya urais, hii haki imekuwa inakiukwa. Watu wamekuwa wanaona matokeo ya urais yanatangazwa, hata kama mtu anaona ameibiwa matokeo anakuwa hana sehemu ya kwenda. Kwa hiyo ni mahakama za Tanzania hazina mamlaka kusikiliza matokeo ya urais ya Tanzania. Kwa hiyo tukaona kwamba hili jambo sasa ni kinyume na mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na haki za watu, lakini pia kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kuwa mahakama za ndani tayari hazina uwezo wa kusikiliza matokeo ya urais, na kwa kuwa katiba yetu inakataza kama kuna kifungu cha katiba kinakiuka katiba ya kifungu kingine, mahakama za Tanzania haziwezi kusikiliza. Tukaona njia pekee ni ya kwenda Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Haki za Watu. Na mahakama hii ni ya kwetu wa Tanzania, na Watanzania kama serikali imeridhia kuruhusu watu binafsi kwenda kuishtaki kwenye mahakama hiyo, ndio maana tukaamua tuchukue hatua hizi. Kwa hiyo tulichukua hii hatua mwaka jana, baada ya kufungua hili shauri tangu mwaka jana, upande wa serikali wamekuwa wanashindwa kujibu kwa sababu sheria inatutaka kuishtaki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio nchi wanachama katika Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kama nchi wanachama unakuwa na mgogoro wote dhidi ya nchi wanachama, lazima uzifikie hizo mahakama. Kwa hiyo inaonekana ni jambo ambalo lipo na Watanzania, kwa sababu watu wengi wazitumizi mahakama. Inawezekana ni jambo la ajabu, watu wakajiuliza imekuwaje mtu anaenda mahakama ya Afrika wakati kuna mahakama za ndani, lakini ni jambo ambalo lipo na watu wanatakiwa wajue hilo jambo. Kwa hiyo toka mwaka jana ipo mahakamani, lakini ilikuwa haina majibu kutoka upande wa serikali.
Na kwa sasa unaweza kusema kwamba sheria inasemaje kuhusiana na kupingwa kwa matokeo?
Sheria yetu ya uchaguzi pamoja na katiba vinakataza kupinga matokeo ya urais mahakamani.
Okay.
Na sisi tumefungua hili shauri ili kwanza kabisa lengo kubwa ni kwamba nchi yetu iwe na amani, kuwe na amani, kwa sababu kuna siku mtu ataibiwa matokeo ya urais atakuwa hana kwa kwenda. Kwa akiwa hana kwa kwenda, kuna watu wataenda barabarani afu kutakuwa kuna vurugu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa kuna mahakama ili yule ambaye anaona ameibiwa, anaona hajaridhika, aende mahakamani asikilizwe. Kwa hiyo katika lengo lile la kuhakikisha kwamba haki za binadamu ambazo zipo kwenye nchi yetu, ambazo mikataba mingi ya kimataifa imeridhia, basi zinaonekana kwa vitendo, sio kwenye makaratasi tu.
Na kabla ya kupeleka kesi hii, kuna mtu mwingine labda alishawahi kwenda kupeleka kesi kama hii mahakamani?
Kesi mahakama Afrika zipo za aina nyingi sana. Watu No, ya matokeo ya urais hapana.
Kesi ya namna hii ambayo inahusiana na
Kesi iliyopo ni iliyokuwa ya Mtikila ambayo alikuwa akipinga mgombea binafsi, serikali kuzuia wagombea binafsi kushiriki katika uchaguzi. Na tangu uamuzi huo umetolewa, serikali mpaka leo haijatekeleza maamuzi yale. Kwa hiyo sisi tunatumia hii fursa pia kutoa rai kwa serikali, jamani, maamuzi yanayotolewa na mahakama za Afrika sisi wenyewe tumeziridhia, kwa nini tumeshindwa kutekeleza maamuzi yake? Kwa hiyo hayaleti picha nzuri kwa taifa kimataifa.
Okay.
Na sheria hii ambayo kwa Tanzania haijaongelea kuhusiana na matokeo ya urais. Je, kwa upande kwa bara iko hivi, kwa upande wa Zanzibar ikoje?
Hii katiba yetu ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatumika bara na kote.
Okay. Bara na Zanzibar.
Kwa hiyo kama matokeo ya urais yanazuiliwa, yanazuiliwa kote. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba Watanzania wasio wanaendelea kuwa na manunguniko. Kama kuna mtu anaona haki yake imepokonywa, katiba yetu inaruhusu kuzifikia mahakama. Ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, kila mtu ana haki ya kuzifikia vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo hii sheria na katiba yetu yenyewe ambayo inazuia inaenda kinyume na mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na haki za watu, ambao bado wanasisitiza kwamba watu wavifikie vyombo vya maamuzi pale wanapoona wana dukuduku.
Okay. Na je, kwa mfano wakikwambia kwamba kuna hii issue kwamba nini kimetokea mpaka umepeleka hii kesi au unataka hukumu ambayo inakufavor wewe?
Mimi kwanza hii kesi sio ya kwangu mimi. Mwisho wa siku mimi sio mgombea wa urais, sio mwanachama wa chama chochote cha kisiasa, sijawahi kugombea wala sina mpango wa kugombea kupitia chama chochote.
Yes. Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja hainihusu mimi moja kwa moja, lakini ya Watanzania wote kwa ujumla, ya kwetu wote.
Kwa ujumla.
Kwa hiyo kama kesi ni ya wote wapenda demokrasia, wapenda haki za binadamu, watetezi wa haki za binadamu, ndio maana nikasema ni ya wetu, ya kwetu sote. Lakini sisi tunachotaka Tanzania kuwa kuna fursa ya kupinga matokeo ya urais mahakamani. Na hii inatupa fursa au inatoa mwanga kwa kuonyesha kwamba Tume ya Uchaguzi haiwezi kuwa chombo cha mwisho cha utoaji haki.
Okay.
Tume ya Uchaguzi inapotangaza matokeo huwa ina sometimes inaweza ikakosea. Matokeo ya wenye viti wa serikali za mitaa tunapinga mahakamani, matokeo ya madiwani tunapinga mahakamani, matokeo ya mabunge tunapinga mahakamani. Sasa ya urais yana nini?
Na swali la kiuchokozi tu kwamba je, ikitokea umeshinda leo hii kesi, unahisi kwamba 2020 tunaweza kuona matokeo haya yakianza kuleta matunda kwenye chaguzi zetu, labda baada ya matokeo labda kutangazwa ikatokea mtu ameona kwamba kuna sintofahamu kwenye matokeo haya akaweza kupinga mahakamani?
Kwanza kabisa swala la kupinga matokeo ya urais, hata kwenye mchakato wa katiba mpya wakati wa tume ya Warioba mapendekezo hayo yalikuwepo. Na katiba mpya kama ingepitishwa 2020 tungekuwa tuna watu wanapinga matokeo ya urais mahakamani kwa sababu mabadiliko hayo yalikuwepo. Kwa hiyo ni dhana kwamba kama endapo shauri hili likifanikiwa na matokeo yakiwa mazuri, basi watu watakuwa na uwezo wa kwenda kupinga matokeo ya urais mahakamani. Kwa hiyo wale watu ambao watakuwa wameibiwa, wanaona kura zao sio sawa, wanaona kuna siku kuna kura za maruhani, sijui wanaona kuna watu wamewaibia kura, wametangaza ndivyo sivyo, sijui kwenye vituo vya uchaguzi kura hazikufika kwa wakati, si watu hawakuzihesabiwa vizuri, si matumizi ya teknolojia, vitu kama vyote vikitokea, basi watu watakuwa na uwezo kwenda mahakamani kupinga, mahakama ikasikiliza na ikatoa maamuzi. Hata Wakongo wanatushinda, wanapinga mahakamani pamoja na fujo zao zote, lakini mahakamani wanaenda. Lakini sisi bado tuko nyuma.
Okay. Sasa kwa mwenendo wa kesi ulipofikia mpaka sasa hivi, una matarajio gani ukiangalia kesi ilivyo?
Mimi kwanza nafikiri kwa sababu serikali wamekuwa hawajibu muda mrefu, na ndio maana matokeo ya barua ya msajili ya tarehe 14 Februari ni baada ya kuona serikali wanapewa muda wa kuleta majibu hawaleti, wanapewa muda wa kuleta majibu hawaleti. Kwa hiyo mimi nikaandika barua kuitaarifu Mahakama ya Afrika kwamba chini ya kanuni ya 55 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Haki za Watu inasema kwamba endapo mshtakiwa haji mahakamani, aleti utetezi, mahakama inaweza ikatoa uamuzi upande mmoja bila kumsikiliza, kwa sababu ile haki yake ya kusikilizwa atakuwa hajaitumia vizuri. Kwa hiyo mara mwisho Mahakama ya Afrika imeandika barua na kutoa wito kwa serikali kwamba wanapewa siku 45 kuanzia siku ambayo watakuwa wamepokea hiyo barua, wahakikishe wanaleta majibu mahakamani ndani ya siku 45. Wasipoleta, mimi nitasikiza peke yangu, kwa mimi nitateleza tu, nitasikiza upande mmoja, watatoa maamuzi bila kushirikisha watu wa upande wa pili. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo la msingi ni kwamba serikali inaporidhia mikataba ya kimataifa basi ihakikishe inaitimiza. Kama kuna amri zinatolewa wanazifuata, wanaziheshimu, kwa sababu kama wanashindwa kuheshimu, kama serikali inashindwa kuheshimu mahakama, wananchi wa kawaida itakuwaje?
Okay. Na kabla sijakupa sasa uwanja wa kujimwaga kwa ajili ya kueleza labda Kitu ambacho unaweza kukiongezea, lakini naomba kuna swali kidogo la tuseme la kiuchokozi kwamba labda mtu amesikia swala la kwamba hizi mahakama kama hii mahakama, naamini mahakama hii kesi nyingi ambazo zimekuwa zikienda si za kimkakati. Inakuwa hii tungo inamaanisha nini?
Labda mimi niseme wazi tu kwamba Watanzania, hii mahakama ya Afrika uzuri ni mahakama ya Afrika, lakini iko kwetu, ipo Arusha.
Ipo Arusha, sawa.
Na inaendeshwa kwa baadhi ya michango yetu kama serikali. Kwa lazima tuitumie. Na kesi nyingi ambazo ziko mahakama ya Afrika, kesi nyingi kwanza ni za Tanzania, na kesi nyingi ambazo ziko kule nyingi sio za mikakati, kwa sababu ni kesi ambazo ni za wafungwa ambao wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Sasa wanaenda kule mahakamani kupinga namna ambavyo kesi zao zimeendeshwa. Ndio nyingi, karibia 95% ya kesi zilizopo kule. Na kesi hizo mahakama ile mara nyingi imekuwa ikitoa oda za kuwazuia kwamba serikali isiwanyonge hao watu, isubiri kesi zao zisikilizwe. Kwa hiyo wengi wana kesi za namna hiyo zilizopo mahakamani. Kwa hiyo sio zile kesi ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye misingi ya haki zingine za binadamu, ni katika tu uendeshaji wa mashauri haya. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kesi nyingi sio za mkakati kwa mtindo huo. Kwa hiyo ni wazi sasa kwa Watanzania waelewe kwamba unaweza ukazifikia mahakama hizo, lakini lazima kwanza nitoe elimu kwanza kabisa, kama jambo hilo lako mahakama za ndani zinaweza kuzisikiliza, ni lazima uanzie mahakama ya ndani, uzisikilize mahakama ya ndani. Ikishindwa mahakama za ndani ndio unaenda zile mahakama za Afrika. Lakini mimi kwa shauri langu jinsi lilivyo ni kwamba mahakama za ndani haziwezi, kwa sababu zimezuiliwa kusikiliza masuala ya namna hii. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni moja kwa moja niende mahakama ya Afrika, kwa sababu kule wana uwezo wa kusikiliza.
Okay. Sasa nini wito wako kwa Watanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa yoyote ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi au anakuangalia kwa sasa hivi kupitia Watetezi TV?
Labda mimi niseme tu kwamba ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inasema kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria. Na wajibu wa kuheshimu sheria upo kwa serikali, upo kwa viongozi, upo kwa watu binafsi, upo kwa watu wote kwa ujumla na jamii nzima kwa ujumla. Kwa watu wajikite katika kuheshimu sheria, kuheshimu katiba yetu. Kwa hiyo viongozi wa serikali, wadau mbalimbali, tuhakikishe kwamba tunaheshimu na tunatii sheria zetu pamoja na katiba zetu. Lakini pale tunapokuwa na sheria ambazo ni kandamizi, sheria ambazo ni onezi, sheria ambazo zinakiuka katiba na haki za binadamu, tuchukue hatua kwenda mahakamani na kuhakikisha kwamba hizi sheria zinabatilishwa na mahakama na watu wanaweza kuenjoy hizo haki za binadamu ambazo zipo kwenye makaratasi, basi zionekane kwa vitendo.
Na vitendo. Asante sana wakili.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Watetezi TV, hii leo tulikuwa na wakili Jebra na alikuwa akielezea kuhusiana na kesi ambayo ameipeleka katika mahakama ya Afrika kuishitaki basi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na swala la kupinga matokeo mahakamani, na amekueleza mwenendo mzima wa kesi na mpaka sasa hivi wapi amefikia kuhusiana na kesi.
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kufuata au kupata matokeo mengine au vipindi vingine ambavyo vinaongelea haki za binadamu nchini Tanzania, tufuate Watetezi TV. Hakikisha una subscribe, una tufollow, lakini pia una like na kucomment hapo chini katika ukurasa wetu. Sisi tutasoma na tutaweza kukujibu. Asante sana. Mimi ni Loveness Muhagazi, mpaka wakati mwingine.